Hallelujah. Agenda ambayo tunaanza kuisukuma leo kwenda mbele is the biggest. Kwa sababu leo tunaanza kusort issue za familia zetu. Kuna mahali Mtume Paulo anasema nimewabeba moyoni mwangu. Anawaambia watu wake, anasema nimewabeba moyoni mwangu. Leo katika hii ibada na hii wiki nzima tunapoendelea kuombea familia zetu, wabebe watu wako moyoni mwako. So unaona maombi unayoyaomba hauyaombi kana kwamba ni wewe, unaomba kana kwamba familia yako nzima na hatima za watu wako ziko kwenye mabega yako, zinaamuliwa na namna utakavyoshinda kwenye haya maombi wiki hii. If that is true, it means we don't have a minute to waste. Hatuna dakika ya kupoteza, hatuna dakika ya kuwa distracted. We want to be here. Oh, you see, they don't even know. Hata hawajui kama upo kanisani leo. And it is okay. Kwa sababu Mungu anakuangalia. Make sure maneno yanayotoka kwenye kinywa chako ni yale yaliyo katika moyo wako, na ni kwa ajili sio tu ya kwako, kwa ajili ya watu wako pia. And please be reminded, kwenye haya maombi tunaomba hadi kwa uzao wako ambao bado haujaja. Tunataka tufikiri mpaka uzao wako wa nne kutokea kwako. Watoto wako, wajukuu huko mbele, sijui vitukuu, sijui vinini vinini huko. We want to settle that today. Praise the Lord. Are you with me, church? I'm trying to tell you kwamba you should be excited with tonight. You see, I told you, ukiona Mungu ameshinda kwenye familia ni kwa sababu kuna watu walimtengenezea nafasi ya kushinda. Na sisi tumeamua hii wiki tumtengenezee Mungu nafasi ya kushinda. Tumwambie Baba, tunajua kwenye moyo wako unayowaza kuhusu hii familia ni mawazo bora, ni mawazo mema. Hakuwahi kumuumba mtu yeyote kwa hasara. Kila aliyezaliwa katika uso wa nchi kuna kusudi Mungu analo na maisha yake. So leo na kuendelea wiki hii tunapoomba, tunatengeneza nafasi ya hilo kusudi kutimilika. Upande wa pili tunamwambia adui, hauwezi kuendelea. Hauwezi kuendelea. Hauwezi kuendelea. Hallelujah. You see, it clicked into my mind and my spirit an idea of territory marking. Kwa wanyama, particularly simba. Simba ana tabia moja. Simba bwana, madume ya simba yale, simba dume anayekuwa ni baba wa unit fulani ya simba, ana kawaida ya kuweka alama kwenye eneo lake la umiliki. Kwa mfano hiyo Ubungo Gereji anaweza kawa anaimiliki simba mmoja. Are you hearing me? Alafu mipaka yake ya hilo eneo la umiliki ameiwekea alama. Sasa wewe kwa sababu haufikiri kama simba, ukifika utapita tu. Ila simba wenzake wanaofikiri kama yeye wakifika, kuna alama wanaziona zinawaambia kwamba hili eneo unaloingia lina mwenye nalo. Simba yeyote jike utakayemkuta humu ndani anamilikiwa, tukikukamata. Na you see, this lion ambaye anamiliki ile eneo pamoja na madume yake mengine ambayo yanamsaidia, yakiwa nje ya ile mipaka hayana mabavu sana, lakini yakiingia tu kwenye ile mipaka yao, eneo lao la umiliki, Bwana asifiwe. He, hata kama uliye trespass unaitwa nani na umetokea wapi, ujasiri ambao hawa masimba wanayo kwenye territory yao, they will deal with anything. Why? This is our territory. Hili ni eneo letu hapa, labda kwingine, lakini hapa sisi tuna umiliki. So yeyote mwingine anayeingia kwenye lile eneo anaonekana ni aliyeingia isivyo halali. Tonight and this whole week tutakuwa tunafanya territory marking. Are you hearing what I'm saying? The reason adui anaweza kaingia kwenye familia zetu na akafanya vyovyote anavyotaka kufanya ni kwa sababu hatujaenda kuweka mipaka inayozunguka familia zetu. We have to mark our families. Mark our families. And you see, this practice is very spiritual. Wewe unafahamu Mungu anavyowatoa Israeli utumwani ile miaka 430 walivyokaa kule, Alienda alimark nyumba za watu wake. Do you remember? Oh yeah. Alimark nyumba za watu wake kusema mabaya yatagusa kwingine kote isipokuwa kwa watu wangu. Una watu wako, si ndio? Chukua tabia ya Mungu wako siku ya leo. Are you sure you're getting what I'm saying? Chukua tabia ya Mungu wako, anza kuwawekea alama kwamba adui utagusa kwingine kote, lakini sio mama yangu, sio baba yangu, sio kaka yangu, sio dada yangu, sio wadogo zangu, sio wajomba zangu, hadi marafiki zangu. You are not permitted to touch them. Do I have believers in the house? Hallelujah. It is a spiritual practice. If God did that for his people, you should do it for your people. Angalia baba zetu wa imani walivyotembea na Mungu. Akina Ibrahim walikuwa wakifika mahali wakikutana na Mungu kwenye hilo eneo, haondoki tu. Anataka aliwekee alama lile eneo libaki kuwa ni la Mungu. Wanajenga madhabahu. Anajua hata kaa, anaondoka. Lakini anataka alisecure lile eneo libaki kuwa ni la Mungu. Maana yake kwenye hili eneo adui hatakuwa na nguvu. Mungu ambaye amekutana na mimi kwenye hili eneo ndo atabaki kuwa ni mtawala. So unamuona mtu kama Yakobo anavyokutana na ile experience. Kakutana na Mungu anashangaa, hey, Mungu yuko hapa. Hallelujah. Maana anasema before he left akachukua mafuta akayamimina kwenye jiwe. Anointing oil. What is he doing? He's saying, I am marking this territory for Jesus, for God. I'm marking it for God. I can go on and on and on and on to explain this in the Bible. Mambo tuliyoyaongelea ya kina Ayubu. Mambo ya kina Ayubu ambao tuliona kwa mujibu wa maandiko, adui hakuweza kuingia sio tu kwa Ayubu lakini hadi watu wake. Why? Kwa sababu Ayubu alikuwa amemark territory yake. Unakumbuka lile andiko tulisema Shetani anasema umewazunguka pande zote. What is that? A territory is marked. Is it not in your Bible? Mungu anapotaka kwenda kuiangamiza Sodoma hakuweza kwenda bila kupitia kwa Ibrahimu. Na did you know yule mtu wa Mungu alisababisha hadi watu ambao wangeweza kufa kule wasife. Why? He had power over that territory. Is it not in your Bible? Kwenye Matendo sura ya 9. Don't worry about the scriptures, nitakutajia vizuri baadaye. Matendo sura ya 9. Is it not in your Bible? Sauli ambaye alikuwa anaitwa Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli kipindi hiki ametumwa na barua za kuwatesa watakatifu wa Mungu. Amefanikiwa kwingine kote, ametesa, amefunga watu, watu wamekufa, lakini maandiko yanasema alipokuwa njiani anaingia mji wa Dameski, nuru ikaboom kutoka mbinguni ikamstrike. Hakuweza kuingia kwenye ule mji kuleta madhara tena. Why? That city Damascus, ule mji wa Dameski ulikuwa marked. Nani aliumark? Anania. Yaani ule mji. In other words, Sauli amefanikiwa kwingine kote alikoenda kwa sababu kulikuwa hakuna watu kama akina Anania kwenye ile miji. Lakini Dameski yuko Anania. Na mmoja ya sifa ya Anania alikuwa ni mtu wa maombi. Do you remember? Maandiko yanamtaja Anania akiwa mtu wa maombi. Na you see, Mungu anapomuarrest Sauli, mtu wa kwanza kumpa taarifa Anania. Why? Kwa sababu ni maombi ya Anania pasi na shaka yoyote ndio yaliyomuarrest Sauli asiingize uovu kwenye mji wa Dameski. Are you seeing what I'm trying to show you? You can mark your territory. You can mark your family. Unaweza kuizungushia mipaka na ukamwambia adui, go everywhere else, anywhere else, but not in this place. Is it not in your Bible? I'm building my case. You see what I'm doing here? I'm building my case so that when we start praying, uchanganyikiwe. Leo uombe kama kichaa mwenye akili. Kichaa mwenye akili. Is it not in your Bible? Is it not in your Bible? Maandiko yanasema Sauli huyu huyu ambaye alikuwa arrested na Anania aliyejifunza kutawala eneo lake, alivyoendelea mbele na yeye baadaye Sauli alivyoanza kumcha Mungu akajifunza kwamba oh, mimi pia naweza nikamark territory yangu. So maandiko yanasema siku moja kwenye Matendo 27 nao yuko njiani Mtume Paulo anasafiri na watu. Alafu wakiwa njiani dhoruba ikatokea. Alafu wale wanaosafiri pamoja naye wakaona, Yesu wangu, we are dying. Lakini maandiko yanasema Paulo akawaambia maneno yafuatayo. Akasema hivi, jana Mungu ninayesimama mbele zake alinitokea, malaika wake alinitokea, na akaniambia hakuna hata unywele wa kichwa cha yeyote miongoni mwenu utakaoanguka chini. See, this is dangerous. Haya ni maneno magumu sana haya. Anasema sio tu kwamba hamna mtu atakaye kufa. Acha kufa. Hatuongelei kufa, it is too far. Hata nywele ya kichwa cha yeyote kati yenu haitaanguka kwa sababu ya hii dhoruba. Why? Kwa sababu mimi niko miongoni mwenu. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, wale watu walihifadhiwa, walikutana na ile dhoruba ni kweli, wakapita kwenye ule msimu mgumu ni kweli, lakini walihifadhiwa. None lost their lives. Why? The man Paul was there. None of your people will lose their lives. I said hakuna yeyote kati ya watu wako atakayepoteza uhai wake, atakayepoteza uhai wake, atakayepoteza umaana wa maisha yake, atakayepoteza uchumi wake, atakayepoteza heshima yake. The reason wewe uko miongoni mwao. Hallelujah. I said hallelujah. Ladies and gentlemen, hapa tunaongelea si tu kwamba Mungu mbinguni anawajali watu wake, lakini sababu inayofanya usalama wa wale watu ni wa uhakika ni kwa sababu wewe uko miongoni mwao. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako kwa sababu yako. Are you seeing that? Are you seeing that? Now I want to show you a scripture. This one we have to read so that anger rises in your spirit. Listen, ladies and gentlemen. You see, listen, look at me, look at me, look at me, look at me. Are you not tired? Haujachoshwa na kuona adui anaendelea kutawala tawala kwenye familia zetu? Anaingia vyovyote anavyotaka, anafanya vyovyote anavyotaka, anagusa yeyote anayetaka, anaiba chochote anachotaka. No. Tonight marks the end of it. Please be reminded, the reason upo kwenye hii ibada sio kwa sababu yako, ni kwa ajili ya ndugu zako na watu wako walioko na wale wajao baadaye. Hii ibada kama tungeiangalia katika roho tungegundua ina malaki ya watu. We are securing their destinies because we are standing on their behalf. Are you excited to pray tonight? Are you excited to pray tonight? You see, the reason nakupa haya maandiko yote badala ya kupa tu prayer point ni so that ujue kwamba hii ni njia ambayo Mungu ameipractice kwenye maandiko, watu wake Mungu ameipractice kwenye maandiko. Na you are expected, unatarajiwa kuipractice. Meanwhile, tunapoendelea, be reminded, usijitilie mashaka kwa kudhani kuwa kwa sababu wewe sio mtu wa kiroho sana, basi haya mambo labda sio ya kwako. Ni ya kwako ukitaka yawe ya kwako. Pastor, making sense? Open your Bibles with me now. Ayubu 1 mstari wa 10 ambao tumeanza nayo kuisoma sijui tangu lini. Hizo utasoma kwa wakati wako sasa. Matendo 27 mstari wa 20 mpaka wa 24. Matendo 27 mstari wa 20 mpaka wa 24. Ngoja nikusomee hiyo Matendo 24. Sikia. Sikia malaika alivyoambiwa, alivyomwambia Paulo. Sikia mstari wa 24 hiyo Matendo 27 anasema hivi, akaniambia usiogope Eli, usiogope DOC. Huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja na wewe. What? Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja na wewe. Amekupa. Amekupa. Unaelewa maana yake? Usalama wao unaamuliwa na wewe. Utakachosema kuhusu wao ndivyo kitakavyokuwa. Ndio maana Paulo kesho baadaye anapokutana na wale jamaa akawaambia, nisikilizeni mimi. Aliwaambia, alisema wanaume nisikilizeni. Nisikilizeni. Why? Anawaambia hakuna hata yeyote unywele wake utaanguka. Why? Mungu alimpa. Ladies and gentlemen, Mungu amekupa watu wako. Ndio maana wanaitwa watu wako. You're not here. You're not here. Haya maneno yalitakiwa kuwa yanakumove tayari. Mungu amekupa. Unaelewa kupewa? Mungu amekupa. Mungu anamwambia Paulo, anamwambia umepewa. Umepewa, umepewa. Mungu amekupa watu wako. Mungu amekupa. Mungu amekupa. Unaelewa kupewa ni wa kwako. Adui hana uhalali wa kuweka kitu chake juu yao, ni wa kwako. Nataka moyo wako ushawishike leo kwamba umepewa hao watu. Umepewa hao watu, ni wa kwako. Do you believe that to be true? Sema ni wa kwangu.
Ni wa kwangu, nimepewa mimi, nitaamua mambo yao.
Ni wa kwangu, nimepewa, nitaamua mambo yao.
Hallelujah. Na adui anajua ni wa kwako. Kwa unavyomwambia ah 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 ah, anajua ni ah ah. My people, they are my people, they are my. Hatukusoma sana lakini kule shuleni walituambia my ni ya kumilikisha. And the reason adui ameonekana kufanya vituko wakati mwingine ni kwa sababu bado hatujafanya hizo statements katika roho. Kama hauja claim territory yako, hata kama ni ya kwako, mtu ana uhalali wa kuingia. You getting what I'm saying? Ukisha claim, ukimkuta miguu yake ni halali yako, vunja. Pasua kichwa hiyo. I have marked this territory. It's not yours, it is mine. These are my people. You don't touch my people. You don't play with my people. Hallelujah. Mark your territory tonight. Yes. Hata wale ambao adui anaonekana ameshawashikilia, tunaenda kuwa claim. Kumwambia umewashika ambao hukupaswa kuwashika. We didn't tell you before. Now we are telling you these are not yours. Samueli wa kwanza 19 kuanzia mstari wa 18. Nataka tusome hapa mpaka mstari wa 24. Sema I am marking my territory. I am marking my territory. So you see, ukipata ofisi sehemu, mark lile eneo. Mark lile eneo. Wazee wametuonyesha hao walikuwa wanachukua mafuta wanamiminia lile eneo. Do the same. Hauamini katika mafuta? Vipi maji? Hauamini katika maji? Vipi kupulizia? Hauamini? Vipi kutembea? Hauamini? Go walk that place. Nenda litembelee lile eneo. Mark that territory. Mark lile eneo. You get what Pastor is saying? Oh yeah. So let's do this. Let's do this. Hiki ninachokwambia hapa, hili ni agizo la Bwana. Nenda kamark eneo lako. Hata eneo la makazi, mark it. Changamoto ni kwamba unaweza kuingia kwenye nyumba ambayo aliyetoka kabla yako alimark kwa Mungu wake. Alafu wewe umeingia hautaki kujihangaisha na hivyo vitu. Mark that house. Mark that house. Akisha nguzo za nyumba, mark everywhere, mark it. I'll never forget one day nyumba moja inabomolewa. Ukipita mistari mingapi ya blocks ya matofali, kuna kitu cha giza kimewekwa pale. Sio kinachoonekana kwa kiroho, kinachoonekana kwa macho haya. Yaani nyumba imezindikwa, nyumba imezindikwa. Na vitu physical yani vimewekwa hivi vitu physical. Wewe sasa, wewe utakai kuhangaika na vitu, yani unaishi kama vile uko kwenye ulimwengu sijui namna gani. We are in a war. Mark your stuffs. Are you hearing what I'm saying? Mark your stuff. Mark it. Utasoma pamoja na mimi 2 3 go. Hivyo Daudi akakimbia akajiponya. Zingatia neno akajiponya. Alafu sikiliza Daudi alivyojiponya. Akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtendea. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Naioth. Anasema hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli. Daudi akakimbia akajiponya kwa kumwendea Samueli. Watu wanatakiwa wakikutana na hatari wajue namna ya kujiponya ni kukimbilia kwako. Can you accept this as a truth of your life? Imagine this man yuko kwenye battle. Na remember, huyu ni mtumishi wa Mungu, ana mafuta juu yake. Lakini kwa uzito wa vita aliyokutana nayo, alijua namna ya kujiponya ni kukimbilia kwenye mafuta makubwa kuliko nilionayo. Akayakimbilia mafuta ya Samueli. Watu wako wajiponye kwa kukukimbilia wewe. Wajiponye kwa kukukimbilia wewe. Wajiponye kwa kukuijia wewe, kwa kukupigia simu wewe, kwa kukutumia message wewe. Are you a believer tonight? Haya mambo hayakumove. Be moved. Be moved. Daudi akajiponya kwa kumkimbilia Samueli. I think of it. Nalifikiria iliandikwa, I'm like, okay. Okay, I like this.
Watu wangu wajiponye kwa kunikimbilia. Look at that scripture again. Alafu pale ujione wewe. Ujione wewe. Soma pamoja na mimi. Hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Eli huko Ubungo, akamwambia hayo yote shetani aliyomtendea. Kisha haleluya, wanataka kujiponya. This man, kwani huyu mtu alikuwa sio mtu wa maombi? Wewe unamjua Daudi. Daudi alikuwa ni mtu wa maombi. Kwa nini amkimbilie mtu? Kwa sababu kuna watu wanabeba dimensions fulani za Mungu zinazotosha kutukava sisi. He was a prayerful man, lakini hakukimbilia kuomba, alimkimbilia mtu. Alimkimbilia mtu. Nimeomba na ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba mji huu unapotafuta salama unikimbilie mimi. Watu wako wanapotafuta salama wakukimbilie wewe katika jina la Yesu. Can you accept this? This man preserved his people. Haya si ni maneno ambayo Yusufu aliongea kwa ndugu zake, akasema Mungu alinitanguliza mimi ni wahifadhi. What are you talking about? Ni wahifadhi. Ni wahifadhi. And they were safe. Wakakaa salama as long as Yusufu yuko hai. Watu wako wakae salama unapokuwa hai. Uhai wako uwe ni uhakikisho kwamba wao wako salama. Why? Umejua cha kufanya. Adui akitaka kupenyeza pa kupenyeza, unajua namna ya kumsilence kwa maombi. Anasema watu wanaogeuza vita langoni. Mnakumbuka lile andiko Isaya, si ndio? Wanageuza vita langoni. Wanageuza vita langoni. Is this making sense? Hili neno la Bwana, right? Daudi akajiponya kwa kufanyaje? Kwa kumkimbilia Sauli. So the question is, how come wako na wewe alafu adui anaendelea kuwakanyaga anavyotaka? Maombi yote unayoombaga haya, ulivyo mtu wa ibada, alafu bado adui anaweza kaingia kwenye familia yako akafanya vyovyote. No, the reason ni kwa sababu bado hatujawatia alama watu wetu. Kusema hawa sio wa kuguswa. No. No, adui nenda unakotaka. We are marking our territories. We are marking our people. Don't touch my people. Hallelujah. I said hallelujah. Believers in the house, hallelujah. Believers in the house, hallelujah. They will be preserved because of you. Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 19. Sasa mstari wa 19, anasemaje? Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yupo katika Naioth huko Rama. Mstari unafuata, basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao.
Ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri.
You have to see this. Yaani unatakiwa uione hii kwa macho ya rohoni kabisa. Wazee, hili ni likitu. Hili ni likitu. Hili ni likitu yani. Hili ni likitu. Naomba tusome tena huo mstari. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Kufanya nini? Sio kila mtu unaweza kumkamata. No. This man ulishindwa kumkamata akiwa peke yake. Mwanzoni kule ushajaribu peke yake, ulishindwa kumkamata. Sasa hivi unataka ukamkamate. Anasema nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri. Sikiza maneno yanayofuata. Na Samueli amesimama kama mkuu wao. Roho ya Mungu ikawaijilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Mnakumbuka mfano wa hii mambo? Ni yule jamaa yule aliyesema hawezi kuwa laani waliobarikiwa, Balaam na Balak. You remember the story? That man alienda hivi akawaangalia. Kila anapotaka kuwalaani haitoki laana, inatoka baraka. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu ambacho kiko juu yao. I'm going to show you something about this scripture.
For the sake of time, ngoja turudi. Turuke wa mstari wa 21, turuke mstari wa 22. Ila mstari wa 23 unatuonesha sasa Sauli hajatuma watu waende, anaenda mwenyewe. Soma mstari wa 23. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Sio kila mtu anaguswa. Inategemeana na huyu anayetaka kuguswa yuko na nani. Kuanzia leo watu wako hawataguswa. Kuanzia leo watu wako hawataguswa. Kuanzia leo watu wako hawataguswa na mabaya. Hawataguswa na mabaya. Sikia rafiki, maandiko yanasema Aluvra. See this, ione hii kwa roho. Ione, ione. Samueli yuko na Daudi, alafu yuko pamoja na manabii. Na maandiko yanasema Samueli alisimama kama mkuu wao. It means mamlaka ya lile eneo alikuwa ni Samueli. Alikuwa amemark ile territory kiasi kwamba watu ambao mfalme Sauli amewatuma wakamkamate Daudi ambaye ameenda kujificha kwa Samueli, walipokuwa njiani wakilielekea lile eneo, kuna kilomita kadhaa kuna kilomita kadhaa walivyosogelea lile eneo, roho ya mtu wa Mungu Samueli ambaye ni nabii ikaondoka, ikatoka ndani yake, ikaanza kuwafuata. You're not getting what I'm saying. Wamekuja kwao na roho yake haisubiri mpaka wafike. Roho yake imeanza kutoka kwenda kukutana nao kabla hawajafika. Maandiko yanasema ikakutana nao njiani, ikawageuza itakavyo. Wasiokuwa manabii wakaanza kutabiri. Kwa nini? Kwa sababu wameingia kwenye territory ambayo imekuwa marked. Wameingia kwenye eneo ambalo lina mwenye nalo, lina mamlaka yake ya kiroho, na ile mamlaka ya kiroho inaongea jambo moja tu: hapa ni kutabiri, hapa ni kutabiri. Yeyote anayeingia anatabiri, yeyote anayeingia anatabiri, yeyote anayeingia anatabiri. Kuanzia leo, roho iliyo ndani yako, neema iliyo juu yako, upako ulio juu yako utaanza kuinuka kutoka ndani yako, ukutane nao kokote waliko, kabla hawajagusa ndugu zako, kabla hawajagusa watoto wako, kabla hawajagusa biashara yako, kabla hawajagusa mtu wako. Mafuta ulionayo yaende kukutana nao, upako ulionao uende kukutana nao, nguvu ulizonazo ziende kukutana nazo. Tangaza kwamba territory yako na watu wako iko max, iko max. Omba kwa hiyo nuru, sema: Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
I'm not hearing you. Baba, katika jina la Yesu, kutokea ndani yangu utawakabili adui zangu, adui za watu wangu.
Baba, katika jina la Yesu, kutokea ndani yangu kutawakabili adui zangu, adui za watu wangu.
Kutokea ndani yangu utawakabili adui zangu, adui za watu wangu.
Kutokea ndani yangu utawakabili adui zangu, adui za watu wangu.
Mashambulio yote kinyume changu na watu wangu yakabiliwe na wewe kutokea ndani yangu, kutokea ndani yangu.
Mashambulio yote kinyume changu na watu wangu yakabiliwe na wewe, kutokea ndani yangu, kutokea ndani yangu.
Watu wangu wakae salama, vitu vyangu vikae salama, kila kitu kikae salama.
Watu wangu wakae salama, vitu vyangu vikae salama, kila kitu kikae salama.
Kuanzia leo, kila anayenijia amenikimbilia ili awe salama.
Kuanzia leo, kila anayenijia, anayenikimbilia ili awe salama, kila anayenifuata, kila anayenipigia simu au message kuomba msaada atakaa salama katika jina la Yesu.
Kila anayenifuata, kila anayenipigia simu au message kuomba msaada atakaa salama katika jina la Yesu. E Bwana, amka kutokea ndani yangu kama mlinzi wa watu wangu, kama mlinzi wa maisha yao katika jina la Yesu.
Ee Bwana, amka kutokea ndani yangu kama mlinzi wa watu wangu, kama mlinzi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Sema, kuanzia leo ninawawekea alama watu wangu wote, ninawawekea alama watu wangu wote, ninawawekea alama, ninawawekea alama, ninawawekea alama katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninawawekea alama watu wangu wote, ninawawekea alama watu wangu wote, ninawawekea alama, ninawawekea alama, ninawawekea alama katika jina la Yesu.
Hii ni territory yangu, hili ni eneo langu, hawa ni Watu wangu.
Hii ni teritori yangu, hii ni eneo langu, Hawa ni watu wangu.
I am marking them with the blood of Jesus, with the blood of Jesus, with the blood of Jesus, with the blood of Jesus.
I am marking them with the blood of Jesus, with the blood of Jesus, with the blood of Jesus, with the blood of Jesus.
I am marking them.
I am marking them.
I am marking them.
I am marking them.
Wazazi wangu, kaka na dada, wadogo zangu, watu wa karibu, jamaa zangu, kwa jina la Yesu, upande wa baba, upande wa mama, ninawatia alama ya damu, alama ya damu, alama ya damu.
Wazazi wangu, kaka na dada, wadogo zangu, watu wa karibu, jamaa zangu, kwa jina la Yesu, upande wa baba, upande wa mama, ninawatia alama ya damu, alama ya damu, alama ya damu.
Yeyote anayejitambulisha kuwa ni mtu wangu, kuwa ni ndugu yangu, kuwa ni jamaa yangu, ninamwekea alama, alama ya ulinzi, ninawamark kwa damu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yeyote anayejitambulisha kuwa ni mtu wangu, kuwa ni ndugu yangu, kuwa ni jamaa yangu, ninamwekea alama, alama ya ulinzi, ninawamark kwa damu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, shetani hautawagusa, shetani hautawagusa, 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 hautawagusa.
Kuanzia leo shetani hautawagusa, shetani hautawagusa, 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 hautawagusa.
Hawa ni wangu, nimepewa, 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 nimepewa.
Hawa ni wangu, nimepewa, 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 nimepewa.
Hawa ni wangu, juu yao ninaamua watakuwa salama.
Hawa ni wangu, watakuwa salama.
Kuhusu wao ninaamua watakuwa salama.
Kuhusu wao ninaamua watakuwa salama.
Go ahead and pray, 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 pray. Prayer fire, prayer fire, prayer fire, prayer fire. Lekota parada bayada. Lekota bayadi balagada badaba. Nenda umark your territory. Nenda umark your territory. Watu wako umepewa wewe. Watu wako umepewa wewe. Watu wako umepewa wewe. Watu wako umepewa wewe. Let's take it slow like that. Watu wako umepewa wewe. Watu wako umepewa wewe. Watu wako umepewa wewe. Watu wako umepewa wewe. Bwana alimwambia Sauli, akamwambia Sauli ambaye ni Paulo, akasema watu hawa umepewa wewe. Watu hawa umepewa wewe. Unaamua nini juu ya watu ambao umepewa? Unazungumza nini? Maana ni wa kwako. Ni wa kwako umepewa. Ni wa kwako umepewa. Ni wa kwako umepewa. You are a lion. Wewe ni simba. Unguruma sasa. Unguruma sasa. Mark your territory. Mark watu wako. Mark maisha yao. Mark uchumi wao. Utie alama uchumi wao. Tia alama ndoa zao. Tia alama watoto wao. Tia alama kila kitu. Wewe ni simba ungurumae. Wewe ni simba ungurumae. Weka alama juu yao. Weka alama juu ya uchumi wao, juu ya afya zao, juu ya kila kitu chao. Weka alama tonight. Weka alama tonight. I am marking my people. I am marking my people. I am marking my people. Kwa jina la Yesu, wazazi wangu, wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu, ninawatia alama. Mume wako mtie alama. Mke wangu ninamtia alama. Huyu ni wa kwangu, huyu ni wa Yesu, huyu ni wa Mungu. Adui usiwaguse kwa jina la Yesu. Ninawatia alama, nina claim hawa kama watu wangu. Ninaweka madai hawa ni watu wangu. Ninaweka madai hawa ni watu wangu. Na kwa hivyo ninazuia kila adui hata pita kuwagusa, hata pita, hata pita. Ninazuia leo, ninazuia leo. Etarabayadaba lekoparibalaguza lezojetilagabaladia. Ninaziita mbingu leo, ninaziita ardhi leo, ninaita malaika, ninaita mashahidi wote wa rohoni na mashahidi wa mwilini wasikie kwamba kuanzia leo hawa ni wa kwangu. Wote wanaoitwa kwa jina langu, wote wanaojitambulisha kuwa ni watu wangu, ninawawekea alama. Wote wanaoitwa kwa jina la Pastor Elly, wote ambao ni washirika wa DOC, wote ambao ni washirika wa hili kanisa, ninaziita mbingu leo, ninaita ardhi leo, ninaita mashahidi wa rohoni na mwilini wasikie maneno haya. Hawa ni wa kwangu, hawa ni wa kwangu, hawa ni wa Mungu. Adui hatawagusa, Hawa ni wa Yesu. Shetani hatashinda juu ya maisha yao. Ni wa Yesu hawa, ni wa Yesu. Ni wa Yesu hawa, ni wa Yesu. Lekokatakatabaya bayagada. Lebaredego besukatakatabaya Lekatabayana makoseketele bayagadia. Lizokota parida balakata katabaya. Leko pariga baloko paradia. Lizakatabalagida gadabalena. Lizoje kopalagi bogo dezutaya. Likatabaya katakabaladia. Lizokote keteleba. Ratakata paradabaya. Ligo baroze. Liga baruza. Lakatabayadia. Likaparoko zekete. Ratekuza paliba. Likaparoza. Likaparuza palida. Ligabagadagadabalatayata. Ekatayata bayadaba. Ekekekopatuza. Ripato petope. Radige beligabango. Lakode bredia. Ligabaraze kota. Lekopatupete radegeduzi kupakata lakata bayakate. Ninazita mbingu, ninaita ardhi, ninayaita maji, ninaita hewa, ninaita kila kitu cha rohoni na mwilini. Ninamwita shetani mwenyewe na mapepo wake wasikie kwamba watu wangu ni wangu, watu wangu ni wangu, watu wangu ni wangu. Nina claim uhalali juu yao, nina claim uhalali juu yao, umiliki juu yao. Bwana amenipa ni wangu, Bwana amenipa ni wangu, Bwana amenipa ni wangu, Bwana amenipa ni wangu, Bwana amenipa ni wangu. Usichoke kutangaza kwamba ni wako, usichoke kutangaza kwamba ni wa Mungu, usichoke kutangaza kwamba ni wa Yesu. Mungu anasema ninaziita mbingu na ninaziapiza ardhi. Oh, waite, waite wawe mashahidi. Ziite mbingu ziwe mashahidi, iite ardhi iwe mashahidi kwamba leo umechukua uhalali, umiliki juu ya watu wako, na kwamba umewatia alama, umewatia alama, umewatia alama, umewatia alama. Ubaladagatabayana mayakosekete ratokozipaladia bagadena lezojatakadabilagadea lezopretokotaparadaba lakatapayakatoze jakatabayani baliga baloza lakatapariba lizokota baradina lizojatakabarade. I am marking these people. I am marking these people. Ninawatia alama, alama ya kuhifadhiwa. Ninawatia alama, alama ya usalama. Ninawatia alama, alama ya afya njema. Hawatakuwa wahanga, hawatakuwa wahanga wa mashetani, hawatakuwa wahanga wa magonjwa. Ninawatia alama ya uzima, ninawatia alama ya mema, ninawatia alama ya kuhifadhiwa. Ninawagonga muhuri kwamba ni wangu, ninawagonga muhuri kwamba ni wangu, ninawagonga muhuri kwamba ni wa Yesu, kwamba ni wangu, kwamba ni wa Yesu. Na hii itoshe kabisa kumzuia adui asiwaguse, kumzuia shetani asiwaguse, mapepo yasiwaguse, magonjwa yasiwaguse, ajali zisiwaguse, mauti zisiwaguse, laana zisiwaguse. Radezua, ninawaweka alama, ninawatia alama, ninawatia alama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hawataguswa, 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 hawataguswa na mapepo, hawataguswa na laana, Hawataguswa na mikosi, hawataguswa na majanga. Lekopakatabayadabana, lekoparadiagadabalakataba, lekopatekotakabayagada. Are you not a lion? Are you not a lion? Are you not a lion? Je, wewe si simba? Je, wewe si simba? Ungurumia territory yako. Ungurumia territory yako. Ungurumia territory yako. Wataje kwa majina yao, mmoja baada ya mwingine, usichoke. Mmoja baada ya mwingine, anza kuwataja. Wataje kwa majina yao, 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 wataje, wataje. Na kila unayemtaja mwekee alama ya jambo fulani. Una dakika nyingine kama 5 hivi, hamna muda atakusemesha kitu. Una dakika kama 5, hamna muda atakusemesha kitu. Just fight for your people. Fight! Fight! Fight for your people tonight. Fight for your people.
Watu wanagombaniwa, watu wanagombaniwa. Wagombanie watu wako, adui asiwachukue. Wagombanie watu wako, adui asiwachukue. Kuzimu isiwachukue, mapepo yasiwachukue. Watu wanagombaniwa, watu wanagombaniwa. Gombania watu wako, gombania watu wako. Pokonya nafsi zao, pokonya maisha yao, yasiwe mikononi mwa shetani, yasiwe mikononi mwa adui. Rasho talabayagada lekota yadia labadiagada. Brother, are you praying? Content for your people. Content for your people. Content for your people. Hey, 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 hey. You content for your people. Nafsi zinagombaniwa, watu wanagombaniwa. Usipowagombania watakuwa mali ya adui. Usipoweka madai na kufanikiwa juu yao watakuwa wahanga wa adui. Wapambanie watu wako, wengine hawawezi kujipambania. Kataa, hawatakuwa wa shetani, hawataishia kuzimu, wala hawatatawaliwa na shetani wakiwa hai duniani. Ninakataa, ninakataa. Lekuparadia lezujatade lakatabalagadaba oteketori balagada. Hasa wale ambao damu yako ni yao, hasa wale ambao damu yako ni yao, hasa wale ambao ni ndugu zako. Alia hadu hadea hadea la baba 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 zokete. Kama laana inaweza kupita kwenye damu, kama laana inaweza kupita kwenye damu, manake baraka inaweza kupita kwenye damu. Una uhalali pia wa kudai unachotaka. Radezukata sheteketekete ratatatata. Yarudie hayo maneno mpaka ya register kwenye ulimwengu wa roho. Yarudie hayo maneno mpaka kila mwenye masikio rohoni asikie, kila chenye masikio rohoni kisikie. Yarudie hayo maneno kwa jina la Yesu. Yarudie hayo maneno kwa nguvu ya neno ambalo umelisikia leo. Watie alama. As you continue praying, endelea kuomba. Lesosheteleba likatabayada baladaba lekoporerebesiakata yakatabayada balagadaba leboza katabila hadaya lakatakatabaladaba yagada. Maandiko anasema Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Maandiko anasema Bwana alimtia Kaini alama. Bwana alimtia Kaini alama ili alama ile ifanye yeyote atakayekutana na Kaini asimpige, asimdhuru, kwa sababu Bwana amemtia alama. Nenda uwatie watu wako alama. Shetani atakapowaona, mapepo yatakapowaona, dhambi itakapowaona, laana itakapowaona, kushindwa kutakapowaona, magonjwa yatakapowaona, mauti itakapowaona, isiwaguse, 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 isiwaguse. Bwana akamtia Kaini alama, Mwanzo sura ya 4, ili iweje yeyote atakayemwona Kaini asimdhuru, yeyote atakayemwona Kaini asimpige. Wanapigwa watu ambao hawajatiwa alama za kuhifadhiwa, wanapigwa watu ambao hawajatiwa alama ya kwamba wakae salama. Yeyote unayemtia alama usiku wa leo atakaa hivyo salama. Hatawahi kuguswa, hatawahi kuguswa. Hata ambaye shetani ameshampiga, hata ambao shetani ameshawagusa, watie alama ya kuwakomboa, kuwatoa kwenye huo uharibifu, na utangaze kuanzia leo hawatakuwa wahanga tena, hawatakuwa wahanga tena, hawatakuwa wahanga tena, hawatakuwa wahanga tena. In the name of Jesus, they will no more be victims. They will no more be victims. Kama Bwana alitia alama mtu ili asidhurike, wewe fanya hivyo pia. Mark them. You are marking a territory. You are marking a territory tonight. You are marking a territory tonight. You are marking a territory tonight. Hata ambao hawajazaliwa, mark them tonight.
Ninawatia alama, ninawatia alama, hawataishi maisha ya kupoteza katika jina la Yesu. Ninawatia alama, hawataishi maisha ya kupoteza, hawataishi maisha ya hasara, hawataishi maisha yasiyokuwa na heshima, yasiyokuwa na utukufu. Ninawatia alama uzao wa tumbo langu, ninawatia alama kwa jina la Yesu. Watakuwa na nguvu katika uso wa nchi, watatawala. Ninawatia alama, alama ya utawala. Ninawatia alama, alama ya umiliki. Hawatakuwa wanyonge, hawatakuwa duni, hawatakuwa dhaifu. Ninawatia alama kwa jina la Yesu. Wawe na nguvu Dar es Salaam, wawe na nguvu Tanzania, wawe na nguvu Afrika, wawe na nguvu ulimwenguni kote. Ninawatia alama, alama ya ukuu. Ninawatia alama, alama ya heshima. Na mabaya yatakapowaona yatakimbia, yatawapisha. Mabaya yatakapowaona yatakimbia, yatawapisha. Ninawatia alama, alama ya kuwa viongozi, alama ya kuwa mbele, alama ya kuwa majibu. Lakata baradia lekoba sekota, hata wasio wa kwangu wa kuwazaa nitakaowalea, ninawatia alama the same in the name of Jesus. Kila atakayekaa kwenye hema yangu, kila atakayelelewa kwenye nyumba yangu, ninamtia alama ya ukuu, ninamtia alama ya heshima, ninamtia alama ya kuinuka, ninamtia alama ya ubora in the name of Jesus. Una dakika 5 tu tunamaliza. Kwa endelea, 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 endelea. Ile kataba ya gadaba. Bwana Yesu aliubeba ulimwengu wote mabegani mwake. Hauhitaji kuubeba ulimwengu wote wewe. Unahitaji tu kubeba watu wa familia yako. Litakataba ya gadea. Lezujatakabila gabana. Lekoparakatosekete. Rapato peto pesia tadada. Lakatapayagadena. Lizokotabalida. Likatabayadaba. Lekekekekoziapa. Lipato brehetele. Radezukatakaba. Lababababababa sekete. Radigadalagaduje kota. Rakatabaliga. As of me and my people, as of me and my house, as of me and my people, as of me and my house, we are marked for God. We are marked for glory. We are marked for health. We are marked for excellence. We are marked for greatness. We are marked to excel. We are marked. We are marked with God. Labade zotea, radiga baloza, liga baroko tekete. La teketo bida gadaba, la mande kopaka takata, nande kozia kataba, le kakakapakata, radianoza, ladianoza, ladianazo telebena. Na saa hii katika jina la Yesu, kila alama waliowekewa na ulimwengu wa giza, nenda uifute, nenda uifute. Wengine magonjwa yanawaandama kwa sababu waliwekewa alama ya kuumwa. Wengine ni laana kwa sababu waliwekewa alama ya laana. Wengine ni hiki kwa sababu waliwekewa hiyo alama. Kama kuna alama Mungu huwawekea watu, maanake pia kuna alama shetani huwawekea watu. Maandiko yanasema Bwana alimwekea alama Kaini ili mabaya yasimkute. Maanake shetani pia akitaka mabaya yawakute watu anawawekea alama. Nenda ufute sahihi kila alama ya umiliki ambayo shetani ameiweka juu ya watu wako, inayompa uhalali wa kuwawekesha mabaya, kufikisha mabaya kwao, kwa jina la Yesu. Futika, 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 futika. Sikuoni. Nenda ujue umaana wa hili jambo na uwapambanie watu wako. Nenda ufute kila alama inayompa adui uhalali juu ya maisha yao. Nenda ufute, nenda ufute kwa jina la Yesu. Kila alama inayovuta magonjwa kwa ndugu yangu yeyote awaye, ninaifuta kwa jina la Yesu. Toka kwenye paji la uso wake, toka kwenye jina lake. Kila alama ya umaskini toka kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Kila alama inayompelekea kutokuolewa ama kutokuoa ama kutokubaki kwenye ndoa ama kutokuzaa ama kuwa na watoto ambao ni aibu, kwa jina la Yesu. Kila alama inayompa adui uhalali kwenye ndoa ya yeyote kati ya watu wangu, futika, futika, futika kwa jina la Yesu. Futika kwa damu ya Yesu. Futika, futika alama inayovuta majanga, futika. In the name of Jesus, futika, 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 futika. Ni sharti ubatilishe, ubatilishe ile marking ambayo adui aliifanya juu yao. Batilisha kabisa uhalali ambao shetani alijipa juu yao. Batilisha, futa majina yao kwenye kumbukumbu zake, ondoa alama zake kwenye maisha yao. Futa, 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 futa in the name of Jesus. Futa in the name of Jesus. Futa in the name of Jesus. Kila ambaye shetani amemwita kuwa ni wa kwake miongoni mwa watu wangu, ninafuta huo umiliki. Yeyote ambaye shetani anamwita kuwa ni wa kwake, anamtambua kuwa ni wa kwake na ni mtu wangu, leo kwa jina la Yesu ninafuta, ninafuta huo uhalali kwa damu ya Yesu. Ninafuta, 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 ninafuta. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, every mark of evil, every mark of destruction, every mark of delays, marks of delays, marks of confusions, in the name of Jesus, I rub them off, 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 off. Whoa. Yakataba yana mashati agaba. Telemando brehika labina kuva hazadia. Teteketele baba baba shatabaniaga. And now, in the name of Jesus, mchungaji afanye kazi yake. Maandiko yanasema lekomaregana kiakata lemongo mokupia kapokobone kazia. Maandiko yanasema Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo, na kwa sababu wale kondoo walikuwa ni wa kwake, kila mara simba na dubu walipoinuka kuwaelekea wale kondoo ili kuwararua, maandiko yanasema Daudi alitokeza mbele ya kondoo, akashindana na wale simba, akashindana na wale dubu. Why? They were his. Sikukununua kwa damu wala sikukufia pale msalabani. Yesu ndo aliyefanya hivyo. Lakini Yesu amekuleta kwenye maisha yangu. Mimi niwe mchungaji wako. Mimi niwe baba juu ya maisha yako. Nina uhalali wote kukuwekea alama. Nina uhalali wote kukumark. Balibrahando brehekato brehisha tabina. Lizovre helebila kubahakatina kuza. Lezoja aleri hitarida. Baba huyu anayeomba sasa sio Eli, ni mtu wa ofisi uliomuweka. Baba, ninasimama kwenye hii ofisi ya ukuhani ambayo umenipa kwa neema kwa ajili ya watu wako hawa walioko hapa na hata wale wanaonifuatilia everywhere else. Leo e Bwana, ninasimama kwenye hii ofisi na kuweka madai juu ya ndugu hawa wana wa kike kwa wa kiume, kwamba katika jina la Yesu kuanzia leo adui hatawagusa, mabaya hayatawapata na kuwashinda, maana ninawatia alama, alama ya umiliki, alama ya usalama, alama ya kuhifadhiwa, alama ya kutunzwa, alama inayozuia mabaya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kila simba, Kila dubu anayeinukia maisha yako, wewe uliye wangu, wewe uliye wa madhabahu hii, wewe uliye wa utumishi huu, ninaamka leo kwa fimbo ya ukuhani, ninaponda kichwa cha kila dubu, ninaponda kichwa cha kila simba anayekuinukia ili akutafune kwa jina la Yesu. Simba wa magonjwa, dubu wa laana, kwa jina la Yesu. Simba wa laana, simba wa magonjwa, simba wa umaskini, simba wa stress, simba wa aibu, simba wa kukosa progress, kwa jina la Yesu. Kila adui aliyekuinukia mbele yako leo kutokea kwenye hiyo ofisi, kwa fimbo ya ukuhani naponda kichwa chake asiinuke tena, naponda kichwa chake asiinuke tena, naponda kichwa chake asiinuke tena, asiinuke tena, asiinuke tena, kwa jina la Yesu, jina tulilopewa, asiinuke, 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 asiinuke. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hata yaliyokaa kwa muda mrefu, yaliyowatesa waliokutangulia, kwa sababu yaliyowekea alama, na ulipofuata wewe kwenye familia, kwenye ukoo, yakajua tutakuwa ni muhanga wao. Leo kwa jina la Yesu, kwa fimbo ya ukuhani tunaingilia kati, tunakunasua kwenye hiyo list, tunakutoa kwenye hiyo list, tunakutoa kwenye hiyo list in the name of Jesus. Malaika wa hii huduma wapigane vita zako. Malaika wa hii madhabahu wapigane vita zako. You are getting out in the name of Jesus. You are getting out in the name of Jesus. You are getting out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Daudi alimkimbilia Samueli ili kujiponya. Umeikimbilia madhabahu hii ili kujiponya. Umelikimbilia kanisa hili ili kujiponya. Chochote kinachotishia uhai wako, chochote kinachotishia uchumi wako, chochote kinachotishia ndoa yako, chochote kinachotishia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, chochote kinachotishia shauri la Bwana juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu hakitakuweza, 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 hakitakuweza. In the name of Jesus. Adui mwache, huyu ni wangu. Mwache, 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 huyu ni wangu, mwache kwa jina la Yesu. Kila anayesikia hii sauti, mwache, mwache, mwache in the name of Jesus. Acha mambo yake, acha mambo yake, toka kwenye njia yake, out in the name of Jesus. Toka kwenye njia yake, mwache in the name of Jesus, mwache. Ninakuzuia, hauna uhalali, hauna uhalali. Huyu ni wangu, amewekwa kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Ninamtia muhuri wa umiliki, ninamtia alama ya umiliki kwa jina la Yesu. Mabaya hayatampata yeye, tauni haitamkaribia yeye. Toka kwa jina la Yesu. Acha maisha yake, acha uchumi wake, acha ndoa yake, acha biashara yake, acha huduma yake, acha kila kitu chake in the name of Jesus.
Amen.
Mungu alituambia kutokea DRC atainua mashujaa katika hili taifa.
Amen.
Atainua watu wenye ushawishi.
Amen.
Atainua watu wenye nguvu.
Amen.
Wewe uliyetiwa alama kuwa wa hii madhabahu, wewe uliyetiwa alama kuwa wa haya maono, inuka na uwe na nguvu.
Amen.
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 Inuka na uwe na nguvu. Shinda vizuizi vyote, shinda vikwazo vyote, shinda mipaka yote. Arise and shine. Arise and shine. Arise and shine.
Arise and shine. Arise and shine. In the name of Jesus. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. In the name of Jesus. Le kora brahani malakida gada. Le kote brehente kori bashakata para. Librane koli grehija tabila guza. Librone kota brehete kele kushata. Librane ketele bone korigazia. Liza jataya mane korebose kota parada. La katabayana mashekota kayada. Lizokota parina katakadigo brehikata. Lizokone brehina kila guda bahaze kota. Yakatabayana mashekota yaba. Ligada lagadego bakata baladia. Limando kote ketele bokozua. Lizojane keliga balona. Ligo brahande ligo brehesekete. Lakatabayana mashekota. Yakatabayana mazia gadaba. Lezo veheli la hadia. Liko paradia. Lazuga dalena. Nimetizama nikaona kichwa chake kimepondwa, kimeharibiwa, hata inuka tena. Hata inuka tena, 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 hata inuka tena. Thank you, precious Holy Spirit. Oh, namaya. Asante Bwana Yesu. Tunakupa utukufu. Tunakupa heshima Bwana kwa kujibu maombi yetu. Bani kota bayana mashadira. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, precious Holy Spirit. Ubada katabayana mashikotabaya. Amani korabani. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unampigia ni Mungu makofi? Yanafanana na alichofanya? Au unafanya vitu kutimiza wajibu wa kidini? No. Whoa. Bwana, sifa ni zako. Sifa ni zako Bwana. Sifa ni zako. Ile dabayagadani. Kelele ni zako. Ni zako Yesu.
Oh, sifa ni zako, sifa ni zako Bwana. Hey,
Hallelujah. Nimekufundisha mara nyingi sana namna unavyomaliza ibada yako ni jambo la muhimu sana. Usiwe kama mtu ambaye hajafunzwa, anaanza ibada kwa nguvu, anaendelea ibada kwa nguvu, afu anamaliza ibada kwa unyonge. No. Mwisho wa ibada yako ya maombi unatakiwa kuwa na energy kuliko ulivyoanza, kwa sababu umeshinda, umefanikiwa, unayo majibu ya maombi yako. You have your victory. You have your victory. I said you have your victory. Now see. This is what is going to happen. Kuna watu jana, actually masaa mawili yaliyopita, walikuwa ni victim wa shetani kwenye familia yako. Adui atataka kurudi hivi afa atagundua kuna jambo limetokea hapa katikati.
Hallelujah.
Kwa jina la Bwana Yesu, upokee shuhuda kuhusu watu wako ambazo umezingoja kwa muda mrefu sana.
Amen.
Ambazo umezingoja kwa muda mrefu sana. Zimekuwa settled leo kwa jina la Yesu. Zimekuwa settled leo kwa jina la Yesu. Bring your testimony in the name of Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna pepo atatumwa arudi pale kuleta ile shida ambayo huwaga analeta mara zote, lakini trip hii atarudi kwa bosi wake akitetemeka, atarudi kwa bosi wake akiwa na habari mbaya kama shetani aliyoitoa mbele ya Bwana, akasema umemzunguka Ayubu, umemzunguka Ayubu, umemzunguka Ayubu, umemzunguka Ayubu, umemzunguka Ayubu. Watu wako wamezungukwa, ndugu zako wamezungukwa, vitu vyako vimezungukwa, vitu vyao vimezungukwa. In the name of Jesus. Yes, yes, yes. Mahali walipocheka walie. Mahali walipocheka kwamba tumefanikiwa kuwazuia, tumefanikiwa kuwatesa, walie kwa jina la Yesu. Wawe stranded in the name of Jesus. Una alama juu yako na watu wako wana alama juu yao. You are exempted in the name of Jesus.
Amen.
Na kutokea DOC leo, unaifahamu milango ambayo hauhitaji kuufungua, ukiukaribia wenyewe unakutambua, unafunguka mbele yako by reason ya alama ambayo umewekewa leo. Sio tu kama mwana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu wa maono haya, wa madhabahu hii, milango ikakufungukia kwa jina la Yesu. Ikakufungukia kwa jina la Yesu. Ikakufungukia kwa jina la Yesu. Ikakufungukia kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu tunamjua ni wa DOC. Huyu ni wa Pastor Elly, ni wa Pastor Elly, ni wa Pastor Elly, ni wa Pastor Elly, ni wa Pastor Elly. Anasema wakabatizwa wawe wa Musa. Have you read that scripture? Wakabatizwa wawe wa Musa. Wawe wa Musa. Ndio maana wakahifadhiwa miaka yote jangwani. Why? Walikuwa ni wa Musa. Wewe ni wa hii madhabahu. Wewe ni wa Pastor Elly. I send you in the name of Jesus. Go and prevail. Go and excel. Go and rise. Go and rise. Go and rise. In the name of Jesus. Mungu wa babako ni Mungu wako. Mungu wa babako ni Mungu wako. You see, haya mambo tunayoongea sio tu kwamba tunayaweka tu hivi watu wajisikie vizuri. Suleiman alisema hivi, Bwana, hata wakiwa hapo kwenye mataifa mengine, lakini wakiomba kuelekea hekalu lako, usikie kutoka mbinguni. You see that? It is scripture. We are not just saying things kukuentertain, kukusisimua. No.
My God, who is your God, will answer for you in the name of Jesus. I said, my God, who is your God, will answer for you in the name of Jesus. Nenda uniletee shuhuda za kuogofya katika jina la Yesu. One more time, kama ni mwenye imani mpigie Bwana kelele na shangwe.
Ooh. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yeah.
Baba, tunakushukuru kwa mambo yote ambayo umeyafanya kwenye hii ibada. Utukufu ukurudie wewe. Haijawahi kuwa kwa nguvu za mtu, haijawahi kuwa kwa sababu ya mtu, mara zote ni wewe. Baba, tunakushukuru kwa dhati ya mioyo yetu. Haya ambayo tumeyapokea na kufanyika leo yataishi pamoja na sisi, yataishi na watu wetu walioko na watakaofuata miaka mingi baada yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na saa hii Bwana, watoto wako wanapokuletea sadaka zao uzibariki. Ninaomba e Bwana usikie dua ya moyo wao, ni dua ya shukurani kukwambia asante kwa kutusaidia hata kwa njia ya ibada ya leo. Father, let your grace abound. Neema yako izidi na kuongezeka juu ya maisha ya kila mwanao anayekutolea sadaka yake siku ya leo. Hawa walioko hapa na walioko online, let the grace be the same. Let the impact be the same. Let the blessings be the same in the name of Jesus. Bwana, wanapoenda kwenye kazi zao, kwa vile ambavyo wamejifunza kukutolea sadaka zao, ukawape kushinda mara nyingi zamu hii kuliko wakati mwingine wowote. In the mighty name of Jesus, you are blessed as you go out of this place. You are covered. Na alama iliyo juu yako inakunenea katika jina la Yesu Kristo. Thank you, precious Holy Spirit. Nazipokea sadaka zao, ninazibariki kwa jina la Yesu. Amen.